من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من الضلال ومن النار، آمين. وبعد، أولا أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. أيها الإخوة، jambo la mwanzo kabisa napenda kuihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi ndugu zangu katika imani juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, leo biaunillahi ta'ala hutuba yetu itaelekea moja kwa moja katika Suratun Nisa aya ya 157. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutachukua 157 na 158 na 159. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna maneno hapo anatuelekeza kutokana na matukio ambayo tunayo katika siku hizi tulizo nazo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe aliumba ulimwengu, akaumba kila kitu, mjuzi wa siri na dhahir. Allah ndio anajua yaliyokuwa wazi na yaliyofichikana. Yeye anatupa ukweli namna ulivyo juu ya matukio yanayoendelea katika ulimwengu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, wa qawlihim, na kwa kauli yao hao wanaosema, inna, kwamba sisi, qatalna almasiha Isa ibn Maryam, kwamba sisi tumemuua Masihi Isa mtoto wa Maryam, kwamba wao wanadai kwa kauli zao wamemuua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an kwamba huyu ni Rasulullahi, kwamba Isa bin Maryam sio Isa tu bin Maryam, bali ni Rasulullahi, huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii imekuja kuondoa magogoro mengi sana na imekuja kuondoa utata mwingi sana katika ulimwengu. Kama watu wataisoma na kuizingatia na kuielewa, basi wataondokana na migogoro mingi sana. Kwanza, juu ya madai ya kumuua Nabii Isa alayhi salam, Allah anasema hii ni kauli yao wao, sio mimi. Wa kaulihim, wao ndio wanaosema hivyo. Wanasemaje? Inna, kwamba hakika sisi, qatalna almasiha Isa ibn Maryam, si tumemuua Masihi Isa mtoto wa Maryam, Rasulullah. Lakini Allah anasema huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyo mnaodai mmemuua ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema, akawajibu kwa kusema wama qataluhu wama salabuhu, ukweli ulivyo hawakumuua wala Kumsulubu. Maana kuna sikukuu ya kusherehekea kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, ambayo ndio huyu Masihi Isa ibn Maryam alikufa na akafufuka. Si sahihi maneno haya kwa mujibu wa Qur'an. Allah anasema hawakumuua. Na kwa nini wanasema hivyo? Wanasema amekuja kuukomboa ulimwengu, kuchukua dhambi za binadamu. Akaona Mungu aje afe ili watu wasamehewe nini? Wapate komboleo la dhambi. Aliyakuwa wenyewe wananukuu maneno akisema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, mtu hatobeba mzigo wa mtu mwingine, kila mtu na atabeba dhambi yake mwenyewe. Ndio Qur'ani inavyosema wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mtu na dhambi yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wewe ukifanya kheri utaikuta kheri yako, ukifanya shari utahukumiwa nayo wewe mwenyewe. Hakuna mtu kumchukulia mwingine dhambi zake. Sio baba amchukulie mtoto au mtoto amchukulie mwana. Kila mmoja na dhambi yake. Wewe ukifanya dhambi yako utahukumiwa naye wewe mwenyewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hachukui mtu dhambi ya mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna nabii aliyotumwa kuja kufa kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anasema kwanza huyu ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, maanake sio Mungu. Kuna itikadi kwamba yeye ni Mungu mwenyewe, alitoka huko akaja akaingia kwa Mama Maria akazaliwa. Kwa hiyo mama anaitwa ni mama wa Mungu. Kwa hiyo mama wa Mungu kamzaa Mungu, afu Mungu ndio kaja kujitolea mwanga sasa kufa kwa ajili ya watu. Hizo ni itikadi ambazo si itikadi za Kiislamu. Sisi tunasema katika Uislamu, alipoambiwa Mtume Muhammad sallam, tuelezee Mola wako yukoje, akasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sema Allah ni mmoja tu, Allahu samad, ndio mwenye kukusudiwa. Mtu akiwa na shida yoyote amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah, ukiwa unataka kutegemea basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukiwa unahitaji msaada muombe Mwenyezi Mungu akusaidie. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-Samad, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna chochote kinachofanana naye. Ikhwani fillah, ndugu zangu, kwa nini tunaeleza haya? Tunaeleza haya kwa sababu tunachunga umma wetu. Kuna watu kila kinachoingia wanachokiona mjini unajua ni dini. Kila unaolisikia anakuambia kuna sikukuu. Sikukuu gani? Ya msiba upo, atafariki na atafufuka. Nani? Kuna Mungu amekufa huko alafu anafufuka. Sasa haya lazima tuwaeleze watu. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-hayyu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ana uhai wa milele, manake afi. Ukisikia kuna Mungu alikufa siku mbili au tatu alafu akafufuka, huyo sio huyo, huyo hana sifa ya uungu, kwa sababu Allahu la ilaha illa huwa, Allah, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa kwanza isipokuwa yeye. Alhayyu, ndiyo mwenye uhai, alqayyumu, wa daima, manake uhai wake hauna mwisho. Huyo uhai wake hauna nini? Na sifa zake zingine zinaendelea, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, hasinzii wala halali. Alafu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake vyote vya mbinguni na ardhini.
Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Al-Ghafuru Rahim, At-Tawwabu Ar-Rahim, anaweza kuwasamehe watu, ana haja yeye mpaka aje kufa ndio awasamehe watu? Tena auliwe na wanadamu, inawezekana? Kuna haja gani kati yeye anaweza kusema tu nimewasamehe binadamu basi? Kama anavyoshuka katika uwanja wa Arafa, hana sifa ya kifo kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ukiona na kiumbe kina sifa ya kufa, huyo sio Mwenyezi Mungu, huyo sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa masikitiko mengine unakuta Waislamu wenye majina ya Kiislamu ambao hawajui Uislamu wao wanakwenda kuombewa kwa jina hilo, kwa jina la Yesu toka pepo. Eti Muislamu unaambiwa hivi. Wengi tu, yani mtu hajielewi maskini. Hii kufuru kubwa unafanya. Hili jina anatakiwa atajwe Mwenyezi Mungu hapo, sio binadamu yoyote, hata kama nabii hana nafasi katika kumponyesha mtu. Hapo anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya lazima watu wayajue. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa qaulihim, kwa madai yao na kauli zao wanazosema, inna, hakika sisi, qatalna almasiha Isa ibn Maryam Rasulullah, kwamba wanasema tumemuua Masihi Isa ibn Maryam ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema si kweli madai hayo, wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubisha. Kwa hiyo uelewe Muislamu, ukidai madai kama hayo ambayo Mwenyezi Mungu anayakanusha hapa, kama wewe bado mjinga taban utasamehewa, lakini yule aliyeelewa jambo hili kwamba hilo jambo halikutokea hivyo, Mwenyezi Mungu anakataa. Mwenyezi Mungu anakwambia hakikutokea kitu hicho. Ikiwa wewe unamkadhibisha Mwenyezi Mungu kwa maneno haya, sawa, naambia Mwenyezi Mungu muongo, sasa wewe utakufuru. Yeye anakwambia taarifa hiyo inayotoka kwamba huyo bwana walimuua, mimi nakataa, hakuuawa. Tumeelewana jamani? Kwa ndio tumwamini nani sasa hapo? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kufanya nini? Hakuuawa wala hakusulubiwa. Wenyewe wache waambiane, kwa sisi Waislamu itikadi yetu sahihi ili tusalimike mbele ya Allah, tuambiane kwamba hakufa wala haku. Tukikubali tu kwamba amekufa msalabani na amesulubiwa, maana yake tunamkataa Mwenyezi Mungu, tunamkanusha. Huyo itakuwa kwetu sisi ni ukafiri. Pamoja tunaelewana? Wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Walakin Allah anasema shubbiha lahum, walifananishiwa. Kuna mtu ambaye alitoka na hawa watu kwenda kuwaonyesha kwamba Nabii Isa muweni ndio huyu hapa, na haja yao ilikuwa ni kumuua, kwani hawa Mayahudi wameua manabii wengi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa wanataka kumuua Nabii Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkinga asiuawe. Kwa nini? Kwa kumfananisha mtu yule aliyekuja akapewa sura ya Nabii Isa, wale wakamsulubu wakijua ndio Nabii Isa, kumbe sio Nabii Isa, bali yule ni yule jamaa ambaye alikuwa ni msaliti ambaye amepeleka watu kutaka kumuua Nabii Isa. Kwa Mwenyezi Mungu anatupa taarifa hapa, anasema walakin shubbiha lahum, walifananishiwa na mtu, wakafananishiwa mtu wakaisi ndio Nabii Isa, lakini sio. Allah akaendelea kusema, anasema wa innal ladhina ikhtalafu fihi, na wale ambao wamekhtalifiana juu ya jambo hili kwamba wamemuua au hawakumuua, wamemsulubu au hawakumsulubu, maana wenyewe hawana uhakika. Ikhtalafu fihi, wamekhtalifiana, maana kuna wengine hawakuamini kwamba kweli Nabii Isa aliuawa, wakawa kwenye ikhtilafu. Allah anasema fi shakki minhu, wako katika mashaka, hawana ukweli, wako katika shaka na hili jambo. Ma lahum bihi min ilmin, Mwenyezi Mungu anasema hawana elimu yoyote juu ya jambo hilo, illa tibaa dhanni, isipokuwa wanafata dhana tu.
Ni uhakika hawana. Tumeelewa jamani? Wao wanaodai madai haya mpaka sasa hivi, hawa sasa hivi wako katika kudhania tu, lakini uhakika hawana, ila itibaa dhann, wanafata dhana. Allah anasema wama qataluhu yaqinan, lakini kiukweli kabisa, kwa yakini kabisa, sio kudhani dhani. Mimi sasa nawahakikishia Mwenyezi Mungu, ma qataluhu yaqinan, hawakumuua kwa ukweli kabisa, hawakumuua. Kwa Allah ameeleza hawakumuua, akasema wao katika shaka wako wanadhania dhania tu, lakini sasa namalizia tena, nasema tena kama nilivyosema wama kataluhu wama salabuhu, sasa nasema wama kataluhu yaqinan, bali hawakumuua kwa kiukweli, hawakumuua. Sasa maneno haya jamani ya Mwenyezi Mungu, Muislamu unayo bado unayumba tu. Umealikwa kipunga cha watu, na kuna mashekhe wengine wanasema kile kipunga kina ubaya gani? Kile kipunga kile cha sikukuu ile kina ubaya gani? Kipunga cha kufa Mungu kina ubaya kweli jamani? Kipunga si ibada hichi, si ibada ile. Chakula kingine kisichokuwa ibada hakuna tatizo, kama ni katika vyakula vya nini, vya halali, tumeruhusiwa. Wa taamu alladhina utul kitaba hillu lakum, na vyakula vya waliopewa kitabu kabla yenu kuleni, lakini isiwe katika nguruwe au nini, vitu vya haramu. Misosi mingine sawa, lakini sio ya sikukuu hii. Ukiingia kwenye sikukuu maana yake umeshirikiana kwenye nini? Kwenye ibada. Ndio maana qul ya ayyuhal kafirun la aabudu ma taabudun, waambie makafiri mimi siabudu mnachokiabudu, wala antum abiduna ma abud, wala nyinyi hamwabudu mnachokiabudu mimi, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi sitokiabudu mnachokiabudu nyinyi, wala antum abiduna ma abud, wala nyinyi si wenye kumwabudu yule ninayemwabudu mimi, lakum dinukum waliya din. Hizi aya lazima zisomwe, ndio wakati wake mzifahamu. Nyie mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Kwa hiyo mipango ya kushirikiana kwenye ibada hamna. Ibada kila mtu na nini? Ndio mtu anakwenda wanasema matangazo, dini zote, hatubagui dini, watu wa dini zote wataombewa. Dini zote na zipi zingine? Allah anasema inna dina alislami, inna dina inda Allahi alislam. Dini mbili ya Mwenyezi Mungu ni nini? Uislamu. 3:19 Qur'ani hiyo. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yeyote anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu haitokubaliwa kwake na akhira atakuwa ni mtu mwenye hasara kubwa kabisa. Alafu wewe unasema kuna dini nyingine, dini nyingine ipi? Kwa hiyo tuache vurugu, tuache rojo mix katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuchanganya changanya. Kwa hiyo wama kataluhu yaqinan, kiukweli hawakumuua. Sasa kama hawakumuua yuko wapi? Allah anajibu tena, anaendelea 158 anasema bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Huyo Nabii Isa Mwenyezi Mungu alimfanya nini? Kamnyanyua kwake yeye, hakuuawa bali alimnyanyua kwake yeye. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari yake ya Mi'raji alimkuta yuko katika wingu wa pili. Nabii Isa alayhi salam amenyanyuliwa biruhihi wa jasadihi, kwa mwili wake na roho yake. Yuko katika wingu wa ngapi? Wa pili. Amekutwa akiwa pamoja na Nabii Yahya alayhi salam. Hakuuawa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu kamnyanyua kwake yeye, hakuuawa. Wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu siku zote ni mwenye nguvu na hikma. Kwa hiyo hawakumuua. Na Nabii Isa alayhi salam huyu atarudi katika ulimwengu huu, atarudi katika ulimwengu, atakuja kuishi katika ulimwengu huu, na kurudi kwake yeye ni katika alama za kiyama al-kubra, katika alama za kiyama zilizokuwa nini? Zilizokuwa kubwa ni Kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam katika ulimwengu huu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barru al karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi din wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, Nabii Isa alayhi salam atarudi katika dunia hii kwa hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallam, na ulama wameandika katika alama kubwa za kiyama, alamatul kubra, alamatu saa al-kubra, alama kubwa kubwa za kiyama, ikiwepo jua kubadilika kutoka magharibi kwenda mashariki, bila mashariki kwenda magharibi. Miongoni mwayo ni kuja kwa Nabii Isa alayhi salam. Kuna kina Majuju wa Majuju watakuja katika dunia na mengi, lakini kuna Imamu Mahdi. Lakini katika miongoni mwa alama hizo ni kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja tukio hili katika sura hii ya 4 aya 159. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti, kwamba katika ahli alkitabi wako ambao watakaokuja kumwamini Nabii Isa kabla ya kufa kwake. Kwa maana atarudi sasa Nabii Isa, ataishi katika ulimwengu huu, atakuja kuoa, atakuwa ni katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maki atakuwa anaswali nyuma ya, amekuja zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye atakuja kukanusha kwamba hakuwa Mungu wala mwana wa Mungu, kama Qur'an inavyokataa. Nabii Isa yeye ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Kadhalika ataua nguruwe, atavunja misalaba. Hizo ni kazi za Nabii Isa, na ataweka kodi, kwa maana wale ambao si Waislamu watalipa kodi wakati huo. Ataweka haya mambo Nabii Isa alayhi salam atakaporudi katika ulimwengu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa in min ahli alkitabi, na kwamba katika miongoni mwa ahli kitabi illa la yu'minanna bihi, isipokuwa watakuja kumwamini Nabii Isa kabla mautihi, kabla ya kifo, kabla ya kufa kwake. Wa yauma alqiyamati, na kwamba huyu Nabii Isa siku ya kiyama yakunu alaihim shahidan, atakuja kuwa ndio shahidi juu yao. Kwa hiyo atarudi katika ulimwengu kwa ajili na yeye aje kufanya nini? Aje kufa kifo kile cha kawaida kama alichokufa mitume wengine, kama alichokufa Mtume Muhammad sallam, kama tutakavyokufa sisi wote. Kullu nafsin dha'iqatu almaut, lazima na yeye aje kuonja kifo kile cha mwili kuachana na roho, lazima naye atarudi kwa ajili ya jambo hilo. Alafu atavunja misalaba kwa sababu kukanusha kwamba sikuelekeza watu mambo hayo. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wanaosema Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, yani ile msalaba, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, yani ar-Rabbu wal-Ibnu war-Ruhul Qudus, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi atazikataa. Yukasiru salib, atavunja misalaba. Yaktulu al-khinzir, ataua nguruwe. Wayadhau aljizya, ataweka kodi. Haya maneno kama yalivyokuja katika vitabu. Hii kazi hizi atakuja kuzifanya Nabii Isa alayhi salam akirudi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ala kulli hal, kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam kupo, na sisi Waislamu la nufariqu baina ahadin min rusul, hatufarakishi mtume yoyote. Na Mtume Muhammad sallam akisema al-anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahid, manabii ni ndugu na dini yao ni hii moja tu, nao ni Uislamu. Hakuna nabii alikuwa na dini nyingine. Na tukisema la nufarriqu bainahum baina ahadin min rusuli, hatufarakishi mtume yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu, manake wote tunawakubali kwamba ni Waislamu na wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Uislamu.
Na sisi Allah anatuambia ndani ya Qur'an, waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi hadithan, nani mwenye maneno ya ukweli asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo hakuna mkweli isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akisema kitu ndio kiko sawa. Mwingine yote anayemkadhibisha Mwenyezi Mungu hawezi yeye kuwa ndio mkweli. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taarifa juu ya sikukuu hii, maana kuna watu wengine wanahangaika nayo hapo hivi, wengine washashonea watoto wao nguo, wengine sio watapika pilau kwamba kuna sikukuu ya Mungu huyu aliyokufa ambaye amekuja kukomboa ulimwengu. Yaani vitu ambavyo kwa sisi tunaokaa kwenye majukwaa haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mimbari hizi, kama hatujakwambia wewe Muislamu ukajua ukweli ulivyo, wallahi tuna kazi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wacha tukupake pake mafuta tu, tupindue pindue hivi. Sasa unajua watu watakasirika, wacha wakasirike kwa sababu ndio haki, ndio ukweli. Na hakuna haki ambayo watu wakasiriki. Wewe kasirika ndio hivyo, lakini sisi tutakwambia tu kwamba Qur'an inasema hakuuawa wala hakusulubiwa. Na wanaosema hivyo wako katika mashaka, wako katika dhana, lakini kiukweli hakuuawa, bali Mwenyezi Mungu kamnyanyua, yuko kwake yeye. Yaani Mwenyezi Mungu katupa kila majibu yote, katupa katika Qur'an. Sura ya 4 157 hiyo anza mpaka 159. Utaona Allah anaeleza wakati Nabii Isa katika ulimwengu namna ambavyo hajauawa na alivyomchukua kwake yeye na atakavyorudi tena katika ulimwengu huu na watu watakavyokuja kumwamini na kazi atakazokuja kujifanya, zote kazieleza katika aya hizo tatu. Kwa hivyo ukipita hapo utapata majibu yaliyokuwa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi walladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dhil shirka wal mushrikin.
UongofuHub TV, the Center of Islamic Guidance.